Siwezi kuikatia tamaa, ndio maana nimevaa jezi, lakini wanaotuangusha ni pamoja na tajiri ndio anaituangusha, basi hakuna kitu kingine. Bado Simba ni ya kwangu, najua ipo siku ataondoka, atatuachia Simba yetu. Mimi ni mshabiki wa Simba mpaka kufa kwangu, mpaka siku Mwenyezi Mungu ananichukua. Mimi ni Simba damu, mimi ni Simba imara. Ingawaje wanatuyumbisha, lakini haya mambo yote yana mwisho. Ishara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ipo siku tutamuondoa, ipo siku atakaa pembeni. Kama sio biashara ataiacha Simba, Simba itazidi kusimama. Wapo watu wanaitamani, wapo watu wa kweli. Ipo siku watakuja, watachukua, tutaikabidhi Simba yetu. Sasa yeye toka tajiri miaka yote analalamika anapata hasara. Sasa angeiacha Simba si biashara. Lakini hapo hapo injinia akasimama ndani ya mwaka mmoja, akaleta audit akaikagua, akakwambia hakuna hasara, tumejiendesha kwa bilioni 18 na kitu kimebaki cha kianzio kama zaidi ya milioni 500 ipo kibindoni. Sasa wewe unasema
Okay, sasa tuzungumze pia kuhusiana na swala la Yanga, mchezo wao walicheza na JKT Tanzania katika dimba la Jenerali Isamuhyo pale pale Mbweni. Kwa namna ambavyo kama utakuwa umefuatilia au umesikia matokeo ya Yanga kutoka suluhu, pengine inaipa nafasi Simba sasa angalau zile gepu ambayo ilikuwa ni kubwa 7 sasa inafika mpaka 6.
hamna kitu kama hicho. Hakuna gap lolote, hatuwezi kwenda popote. Gap ile ni uwanja tumewaangusha Yanga, uwanja ule mbovu, uwanja umejaa maji, mpira hautembei vizuri, na wale waliikamia, na Yanga wametoka kwenye game kubwa ndio wakapata ile suluhu. Ila haijawashusha Yanga, bado Yanga ina moto mkubwa. Yanga inaenda kuchukua ubingwa bila upinzani, itatangaza ubingwa mapema na ikaacha pengo la game kama 4 zitakuwa ziko wazi.
Unaenda kukutana na baadhi ya timu kama Mashujaa na kukutana na Dodoma, inawezekana wakakazia, mwisho wa siku ukajikuta Yanga nao wanapoteza mchezo mwingine, wanapoteza mchezo mwingine, ngoma suluhu. Huoni kama Simba anaweza kupata nafasi endapo kama Yanga wakienda na matokeo ya namna hiyo, suluhu na kufungwa?
Simba tulishapoteza, hakuna cha nafasi. Hata Yanga hakuna, na Yanga hapotezi. Wale wana moto, watu wanajituma, watu wana hamasa, watu wako vizuri, posho zao zinafika, wako vizuri, na injinia kijana anatoa hamasa nzuri. Yani wala mimi siwezi kuombea kwamba Yanga idondoshe. Yanga haidondoshi, Yanga inazidi kuchana, sisi tunazidi kudorora.
Neno lako ambao unasema siwezi kuombea Yanga idondoshe, hata watakuwa na mashaka. Wewe ni Simba kweli au ndio umekatia kabisa tamaa Simba na hutaki kusikia, unataka Simba ipotee ili kitokee nini sasa?
Siwezi kuikatia tamaa, ndio maana nimevaa jezi, lakini wanaotuangusha ni pamoja na tajiri ndio anaituangusha, basi hakuna kitu kingine. Bado Simba ni ya kwangu, najua ipo siku ataondoka, atatuachia Simba yetu. Mimi ni mshabiki wa Simba mpaka kufa kwangu, mpaka siku Mwenyezi Mungu ananichukua. Mimi ni Simba damu, mimi ni Simba imara. Ingawaje wanatuyumbisha, lakini haya mambo yote yana mwisho. Ishara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ipo siku tutamuondoa, ipo siku atakaa pembeni. Kama sio biashara ataiacha Simba, Simba itazidi kusimama. Wapo watu wanaitamani, wapo watu wa kweli. Ipo siku watakuja, watachukua, tutaikabidhi Simba yetu. Haya mambo watakuja watajiuliza, kwa sababu itakwenda mpaka mwisho. Matatizo yatazidi kuzidi, Yanga itazidi kuchana. Inapofanya vizuri Yanga, tunapofanya vibaya ndio ugonjwa unazidi kuenea na sumu ndio inazidi kutambaa. Watu wataenda watakata tamaa, wasema mo basi, kwa sababu sisi waelewa. Mimi nakuwa na kitu cha kuelewa. Mimi nilikotoka sitaki nijieleze zaidi, na kitu cha kutambua. Unapozungumza jambo unalifanyia kazi. Sasa yeye toka tajiri miaka yote analalamika anapata hasara. Sasa angeiacha Simba si biashara. Lakini hapo hapo injinia akasimama ndani ya mwaka mmoja, akaleta audit akaikagua, akakwambia hakuna hasara, tumejiendesha kwa bilioni 18 na kitu kimebaki cha kianzio kama zaidi ya milioni 500 ipo kibindoni. Sasa wewe unasema ni biashara. Kwa hiyo maneno yale yanapokwenda kuniambia na yaweka na jumlisha na zidisha napata hamna kitu. Hao jamani wajanja, ujanja wao ndio maana wamebobea kwenye kamari, lakini sio soka. Hakuna mwindi duniani alishaendesha soka, hakuna. Mimi nafuatilia sana, ni Mwarabu na Mzungu basi. Hao mabwana wako katika upande wa kamari. Hao bwana ni wachumi. Yule bwana amesoma kozi moja, utawala wa fedha, economy, ni mchumi. Kwa hiyo kutoa fedha hakuna kitu kama hicho. Machizi fedha ni Waarabu. Asikilizi. Unaona ngumi sasa hivi zinaenda kuchezwa, tunaenda kuchezwa Saudia. Unaona kombe la dunia walivyoandaa, wamevunja rekodi toka ile inaanzishwa, ndio wametumia zaidi ya trilioni 18 kuliandaa tu kombe la dunia. Zawadi zimekuwa kubwa, si muhindi. India kama India afadhali sisi Afrika. Wale wana asili ya uchumi, wana asili ya uchoyo.
Hiyo wakae wakijua hakuna mwana Simba yote anayetembea kifua mbele anasema tuko na Mo, akili yake sio nzuri. Ajichunguze, aitafakari kauli anazokuwa anaongea, azifanyie kazi. Kwa nini anaongea hivyo? Tunayumba na maamuzi gani? Nilijua tulipoyumba alipotamka kwamba amepigwa hela na Sawadogo, angesema wewe toka, wewe toka. Jamani wanachama, viongozi, hawa watu niliowateua, hawa wananiangusha, hawa wanawapa pesa na empa ni mtu fulani, huyu hafai kutoka Simba. Tafuteni mtu wa dhati, mwekeni mtu wa dhati. Lakini tukafanya kampeni kumngoa Mangungu, fedha yake hiyo ikakaa kutuhujumu wanachama na kurudishwa yeye na Tayageni karudi. Kwa hiyo huoni kama ni kajanja? Mwenye akili hawezi akafikiri. Mwenye akili atafakari, anaipenda Simba kwa akili, kwa kauli anazozitoa tajiri, azifikirie, ajiulize mara mbili kwamba timu yetu haiko salama, haina mwendelezo wa soka, inazidi kushuka Simba. Asante bwana.
Umewasifia sana Waarabu na Mwarabu ambaye anaongoza Tanzania kwenye hivi vilabu, tunamzungumzia mtu kama wale Ihefu kutoka Mbarali pale. Mbarali walikuwa na wana Ihefu.
Tuko uwanja wa vita, kauza vifaru. Kifaru kilikuwa Miquissone, kilikuwa Chama.
Sasa wote wamerudi tena.
Ubora uliokuwepo pale ulikuwa ni kuongezea. Alikuwa avute mwaka mmoja, ongeza jembe, ongeza jembe, Simba ingeleta kombe. Sasa ila injinia atawaletea kombe. Amemwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Hauoni sasa hivi uwekezaji unaenda kwa nini unaona hata hawa ndege wamepisha hodi Yanga? Wameona hakuna kajanja janja, hakuna kona. Wametulia. Wako na mzalendo. Lakini sisi tuna hawa wajanja wajanja. Yaani kuwa na mzalendo afu mzalendo anafanya kazi pale. Sasa serikali inaisapoti. Timu iko mikono salama. Wanaweka hela yao iko kwenye sehemu salama. Si kajanja kajanja, maneno mengi wanaona vurugu kama vile hawezi wakaweka. Ndio maana Yanga ikapewa hata ndege. Wameona mbambamba huyu ndio katangulia, lakini bado kona kona nyingi, yeye ndio kaweka mwekezaji miaka mingapi bwana? Yeye bado kona nyingi. Ukimwambia mchezaji huyu unachomoa. Watu wanataka sehemu salama. Uzalendo wa injinia anadhihirisha uzalendo wake kwamba ni kijana nampa saluti, ni kijana anayetenda kazi, anawafurahisha mashabiki wa Yanga, anaitengeneza Yanga, anaitangaza Tanzania, anaitangaza Yanga, anatengeneza CV zake mwenyewe. Ndio inavyotakiwa vile.
Nikushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kuzungumza. Mambo yamekuwa mengi sana. Nikutafuta wakati mwingine ili tuweze kufahamu maoni yako kuhusiana na vitu vingine. Bwana, nilikuwa nazungumza na kocha anafahamika kama kocha Mwenda. Huyu ni kocha ambaye ana mapenzi haswa na Simba. Anaipenda Simba ile kinoma noma. Anavyozungumza, anavyoongea, anavyojaribu hata kuweka mifano tofauti, ni dhahiri kabisa natamani kuona Simba inafanya vizuri sana. Mimi naitwa Lugano Israel ambaye umekuwa nami wakati wote na umeendelea kufuatilia Value of Sports. Kikubwa sana endelea kusubscribe channel hii kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo utaendelea kuvifahamu. Mwenda tutaendelea kuwepo naye kuzungumza mengi pale ambapo anapata nafasi, tutakuwa napata nafasi ya kuzungumza. Kikubwa sana ni kuwawakilisha wana Simba ambao wana mengi ya kuzungumza, naye anapita kutokana na yale ambayo pia anayafahamu ndani ya Simba. Madam tu Simba iweze kuwa na ubora, kupata ushindani wa haki, wachezaji wenye nguvu, mashabiki wana furaha na vitu kama hivyo. Hayo tu, nikushukuru sana. Chao.